Those are the people in the race now. Mimi pia nimeingia kwa kinyang'anyiro cha kung'ang'ania kiti cha Women Rep Nairobi. Tuko salama, tuko pamoja. Now I have officially announced that I will be vying for the Women Rep seat in Nairobi. Sawa sawa. Tuko sawa ama tuko sawa? Ni sawa ama tuko sawa? I have now officially announced to you that mimi Diana Rose Atieno, I will be vying for the Nairobi Women Rep seat. Tuko salama ama tuko salama? Haya, sawa, ni mimi hiyo, na hii ndio signature song yangu.
Magufuli baba lao Makonda.
Hii ni mimi na launch my, I've made an announcement I'll be vying for women rep. That's my signature song. Najiintroduce, alafu nitawapatia manifesto yangu ala.
Mwakyembe baba lao.
I have officially made my announcement that I will be vying for the women rep seat in Nairobi, Kenya. And I will be, by the way, mimi sitaki kuongea mengi kuhusu yale ambayo nitafanyia watu wa Nairobi ama wakazi wa Nairobi, but what I know and what is important right now for me is to prioritize the well-being of the children wetu. Jamani, hata kama ni mbaya aje, yawa mtu mwenye alikufanyia vitu yani ile kitendo yenye ati sasa unaenda kufanya vitu zingine za kiajabu ajabu ili you get back to them. Jamani, kuna yani guys, ama kuna something wrong with this platform? Do you know we might be sitting on this platform and this is where hell is? Mnangoja hell. Hell is on TikTok, guys. There is no hell. There is no hell. It is here on TikTok. Hell iko hapa. Like a person, I don't understand that a man that disrespects me that much, a man that kila, yani ako mpaka na wale wanawake ambao walikuwa wanataka nikufe, ati huyo ndo tena sasa unafanya vitu za kumwonyesha ni kama uko na machungu. Ah, kweli mawaya zimekatika, kweli mawaya zimekatika. Ai, hapana. Esishiro, how are you? Yani hapana. Baja, I missed you. Yani sielewi, sielewi. Yani mwanaume mwenye alikudhalilisha, akakuaibisha, akakuweka mbele ya the whole world. Jameni. Ah. Kama uko lonely, my dear. Guys, how bad is it in Germany? Ebu watu wenye wako Germany, how fast can somebody get a boyfriend in Germany? Ukiwa Germany, inachukuanga time. Germany iko aje guys? Ebu mtuambie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kamutu kalipeleka ujinga yake. Mnafikiria kazini mwangu ni wajinga? What? Kwanza kitu ya kwanza waliniuliza, have these mad people on social media started again? The mad bullies on social media, they've started again? Nikamwambia, yeah, they started again. They're like, oh my God, these people are crazy. Like, why? Why bother? Mimi, let me tell you, this time hakuna mtu hata mmoja. Mimi nimewaambia kazini mwangu nikitoka natoka juu sasa nimetoka kivyangu, lakini none of you. Ngingo. Ehe. Mkajaribu mara chakula, ati chakula sijui imewekewa uchafu, sijui nimekuwa mgonjwa. Ehe. Iko wapi? Imefika wapi kesi yako? Ilifika wapi? Imagine the evilness of people trying all the means. Diana Rose is well prepared this time, let me tell you. Well prepared. Nimesema mtu akibip mimi na, ukirusha ukitupa risasi narusha bazuka. Bazuka inalipua hiyo trailer home mpaka inalala chini. Mi sitacheza na mtu hapa kwa hii platform. Mnasikia? I'm not gonna play with anybody. Na nimesema mtu yoyote mwenye anajiamini aguze Mtu yoyote kwa team bipolar. Nimesikia mko na mipango ya kushikanisha Zubeida. Mtashika Zubeida kama niko na mboro, sina kuma. Kama niko na mboro, mboro imemea usiku, mtamkamata. Nimesema hivyo. Yes, from me, Diana Rose. Nilijuaje mnafanya hizo vitu? From me, Diana Rose, au mapolisi wote mnaongelesha. Mimi kwanza nilipata ujumbe last week Tuesday. Nasubiri kama mko na mboro, kama nimemeesha mboro hapa kwa mboro yangu mimi kama Diana, ndio mtamshika. Mimi I protect my people to the T. Sawa, nataka tupimane nguvu, tupimane nguvu, tuonane tuko wapi. Sawa sawa, nataka tupimane nguvu. Kilio bado, kilio bado zinakuja, bado kuna vilio zinakuja zile moto, bado kilio naye inakuja ile mzuri. Sasa nasikia people should learn how to separate. People should learn how to live each other in peace. People can have friends, friendships begin and friendships end. Friendships begin and friendships end. It is normal for people to end friendships. Please go your way. Just pack your bags, go your way. There's no need for being in a friendship alafu ikiisha unatoka na mabaya sijui nini na unatoka na mabaya na mpaka suruali unanunuliwa na watu wa TikTok. Why? Haja gani? Mara oh sijui ni unasema we si maskini na pizza ya watoto unanunuliwa na watu wa TikTok. Eh? We unasema we uko na pesa na unatolewa ndani ya jela na watu wa TikTok. Unasema uko na pesa na ulikuwa karibu kufe juu hujachangiwa na watu wa TikTok. Guys, people should learn to appreciate whatever they've been given and they move and go. Sawa? No need. Unajipiga kifua na kifua yako ni ndogo kama ya inzi. Kifua ndogo kama ya inzi. Eh? Hiyo naifanya tu na inaanguka chini. Eh? Yaani siku moja tu mtu amekoroma mpaka kifua hapa inataka kupasuka. Nothing, you have nothing. Nothing but zero. Pea brain. But your mouth is loudest. Why? What for? And again, I say, I always respond. Me, I don't attack people. Sawa. Please, omenas should fly in the omena area. Omena, please swim in the omena zone. Sawa, let the sharks swim where they're supposed to swim. Omena, give way. Sawa, enda tafute omena wenzako mkapige nao mbizi huko. Not me. Mimi am beyond you bwana. Mimi niko kwa ligi ingine iko tofauti bwana. Mimi hapana. Hiyo ligi yako iko chini kidogo. Hiyo ligi ya kutombana na wanaume wajinga wenye hawana mbele wala nyuma. Natombana na mwizi wa simu. Mimi siko kwa hiyo league. Nijikute nikuwe kwa ligi kama hiyo. Ai, me I respect myself bwana, usiniweke kwa hiyo ligi kama hiyo. Tumeelewana eh? Sawa. Kila omena iende ikaswim kwa pool yao, kwa puddle yao. Let the ocean be left for the sharks. Let the sharks do their thing. Omena can go to the small puddle and go and swim there. Tumeelewana na maomena? Ehe, ni hivyo. So for the Madwanzis on this platform that don't know there is a storm in the US, there is. Go and Google. Enda ukasome uelewe what a storm means and why it is different this time. Sawa sawa, because I had some Madwanzi, sitaki kuwataja majina, ni matakatakas. Walikuwa pale kwa platform wakiongea ati oh, ati storm, ati nyof, ati read, ati piek, go read. I've always told you it is important for you to read so that you know what is going on, even when it comes to climate and climate change. Some of us are interested in conversations about climate change. That's why we read. That's why we are paying attention to that. Sawa sawa. Kwa sababu it's important for you to know what is happening in your environment. Don't just sit in there like a fool. It's already minus 37 in some places. Duanzi. Uko kwa platform unafungua mdomo yako inanuka kama hiyo mkundu yako. Alafu unaongelelea mtoto wangu. Ati nimeacha mtoto kwa nyumba. Mjinga, mwanamke mwenye hana akili. Watoto wako si wako Kenya? Wewe umeacha watoto Kenya, alafu uko hapo unakompea mwanamke mwenye watoto wake wako hapa Amerika. Are you normal? Ati uko pale unasema ati mtoto anafaa ati Minneapolis ni ice. Oh, ya kipoleni. Guys, be safe. Those of you who are in the US, please be safe. Be safe. Sisi hapa tumejaribu, tumefanya whatever we can. Sawa. Get warm. Tafuteni matochi. Aki jana nilitafuta torch, nimepata torch leo.
Torch, charge your phones, get all those extra things, extra blankets and everything. Please, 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 please. Hey, hebu tuchekeni watu wa Texas jamani. Watu wa Texas, we hope that this time you are going to be prepared jameni. Last time you were not prepared. Please, this time be prepared, guys. People in Texas, be prepared. Najua nyinyi hamjazoea hizi, sisi tumezoea. Watu wa Texas, be prepared. Torch, si torch, sikukuwa na torch kwa sababu stima inaweza ikapotea. You know, because the electric lines might fall and everything. And then also we might not have heat because the freezing will affect the pipes and the pipes might freeze. So hatutakuwa na heat pengine in some places, but I hope we are not going to be that. Why, boss chick, thank you. Send me love from Florida and warmth. It's so important. So guys, be safe. Alafu another thing. Ati, how will you cook then? Guys, right now, I have cooked most of the foods. I have cooked food enough for 2 weeks in my house. So it's just gonna be about warming them. Kama ni kuwarm. Because sikukuwa nataka ku nini. Sikuwa nataka ku, inaitwaje, kubahatisha. So chakula tu ni ile watoto watakuwa wanatoa na wana warm the food. It's good to have the prepared food so the kids can just take them and eat them. It's so important for that to happen. So there you can warm na grill. Thank you. That's also another way. And then also blankets, extra blankets, extra, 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 extra blankets, extra whatever, pull-ups and everything. Very important. Tuko sawa? Aya, sasa kuna kitu inaendelea nataka kuambia. Ngojeni. Before tuendelee. Oh, by the way, Only Prime, I think I should go to Sam's Club and look for it. Camping stove. Hey, nani, Naila, I got those. But now unajua shida hizo za nini, saa ingine zinachomanga. Zinaweza choma skin ya mtu. Ehe. Ebu, ebu. Kuna wimbo hapa before niingie kwa topic yangu, na nitaiguzia tu hiyo topic kidogo tu. Kidogo tu ndio niingie kwa kitu yenye naendelea hapa kwa hii platform kidogo. Ako kawimbo, mnakumbuka kitu niliwaambianga? Si mlisema ati, oh, ok nyalre, haiwezekani. Ngojeni. Wacha. Hey, I'm dedicating this song to Winnie Odinga. This is a song I'm dedicating to Winnie Odinga. Si mlinikataa hapa, mkasema ni mchezo. Now you can see it. Juogi has landed on Winnie Odinga. And right now, the Luo community, ODM is brabla kablasha kablasha everything. I told you also that ODM was buried when Raila Odinga was buried. Si niliwaambia? Hamkuwa mnasikia? Niliwaambia ODM ilizikwa ile siku Raila Odinga alizikwa, ndio ODM ilizikwa. It was a time for a new beginning. It was time for a new beginning, a new era of leadership in Luo Nyanza. And let me tell you, it is going to take a lot of tears. It is going to take a lot of blood, but the change has already arrived. I've told you. The change has already arrived in Luo Nyanza, and the change that the people in Luo Nyanza were going to achieve was only going to happen when ODM is dead. I've said it. There is no way we were going to have any change in terms of leadership with ODM still being a household party in Luo Nyanza. The only way we were supposed to get the change is when ODM dies, sambaratika, haribika, na kila mtu aende zake, watu waanze afresh. Sometimes you have to have chaos for peace to prevail. That is what is happening in ODM right now. So the madness in ODM is going to settle once it's gone and completely gone. That's what's going to happen, and it's important. Sawa. And those of you, and I'll say this very clearly, because I know people will start saying, oh, I would like to tell Gladys Wanga not to underestimate Winnie Odinga.
If you ever want to survive politically, Gladys Wanga, don't underrate, don't undermine Winnie Odinga. You will get a rude shock because the younger generations are big supporters of Winnie Odinga. And not just in Luo Nyanza, Winnie Odinga has the support of Kenyans. The young Kenyans are supporting Winnie Odinga. If Gladys Wanga stood today to speak on a podium and Winnie Odinga amesimama, watu watapigia Winnie Odinga kelele kushinda hata Gladys. People are more receptive of Winnie Odinga, and it's nationally. And that is something Gladys Wanga should pay attention to. Let her not underestimate Winnie Odinga. That's what I wanted to say in terms of politics. Hi, hi Wairimu. Wairimu, mambo, nimekuona. So right now the change we need in Nyanza is its beginning. Change is difficult, but it has started and we love it. Wacha watu wapigane ODM. Babu Owino akiamuka aanze kupigana vita na nani, Sifuna. Sifuna akiamuka apigane na Gladys. Hiyo ndo tunataka. We want violence. There is nothing else yenye tunataka. Tunataka wapigane, wavurutane manywele, kila kitu vizuri kabisa mpaka party isambaratike kabisa. Hiyo party tunataka iishe. Party lazima iishe kabisa ndio tuanze upya. That is the only way uduanzi ya Wajaluo itaisha, because we are in a very difficult place as the people of Luo Nyanza. And I'll say this again because I've said it before. Ruto does not need the Luo vote to be president. Kama Wajaluo wamekaa mahali wakifikiria eti Ruto anawahitaji ndio akuwe president, hiyo ndio tunaita upumbavu na uduanzi. Tumeelewana? He doesn't. Ruto is obviously going to be re-elected whether you like it or not. Unaona, atakuwa re-elected. So don't even think for once that you are important to Ruto. You're not. Ile game yenye Uhuru Kenyatta aliwachezea vile alikuwa president na Ruto akakuwa president, that same game can be played to the Luo community and they will be isolated again. Na msiwahi kusahau, the problem with Luos is that wanasahau kama kuku. I don't know why you people forget like chicken. The reason why all of the time we find ourselves in the wrong side of history is because we don't have the aggression that these other people have. And also, ok wakaw, ok wamak wach, we don't keep things inside our heart. But Ruto keeps records. He remembers. You understand? Ruto does not forget. Unajua, Wajaluo wanasahau kama kuku. So you people think in your wildest dreams that Ruto, you know, has forgotten what he went through at the ICC. Na ani sijauliza kwa ubaya, nauliza tu, mnakumbuka ile chuki Ruto alikuanga nayo? Ile chuki alikuanga nayo, ati imeisha? According to you, mnafikiria eti ameiwacha, imeisha hivyo? Eh? Ebu mnijibu, si mko hapa nyinyi Wajaluo? Are you not here? You think he has forgotten? So ame forget. So all of a sudden mtakuwa mabeste. Atawapenda sana, atawaeka karibu, atawapatia appointments. Gladys atakuwa running vice president. Eh? Wajinga nyinyi. Stupid people. You are on your own. Start thinking about building your counties as Luos. Wachaneni na hizi stories za national politics. You're going nowhere. I've told you. Ruto does not need you. You are not important. How many Luos vote? Siku ya kupiga kura ndio siku yenye Wajaluo wanadinyana the most. Kama nadanganya mseme hapa. Wakikuyu wakiamka saa 11 kwenda kupanga laini kwa baridi pale Molo na Gilgil, saa hiyo Wajaluo wanafanya morning glory. No, but why should we lie? I'm telling you the truth. These are the things that happen in Luoland. Am I lying? The time when most Luos have more sex is when we are getting into an election. And it gets worse when Raila is on the ballot.
Raila akiwa kwa ballot, bwana yako akiwa Mjaluo mwenye ni Raila sycophant, hiyo siku hakuna hata kama anakupiganga utapigwa hiyo siku. Utadekezwa, utadinywa. Kama unapatanga kudinywa mara mbili kwa wiki, itakuwa hiyo wiki ya election utaipata hata mara tatu kwa siku. Oh, I'm not lying. You people don't know how Raila Odinga was in the heads of Luos. He lives there. Odinga is in the head of Luo men. Unafikiria ni uongo? And it's something about them that excites them with Raila Odinga. And I'm telling you, there's a lot of men that were crying when Raila died. Not because they were going to miss him. No, it's because Raila was one of the reasons why they could have erections. I'm not lying, it's the truth. The euphoria, the excitement about Raila Odinga becoming president, that alone was enough for a Luo man to get you anything that you want. I'm telling you. And most celebrations in Luo land, thank you, Maggie Kerubo. All celebrations in Luo land zinaishianga wapi? Huku chini. Mjaluo akipata kitu mzuri anamaliza huku chini. Akijenga nyumba wana celebrate na huku chini. Mtoto akizaliwa mzuri lazima atatafuta kashugwa amalizane huku chini. Yes. Akinunua gari huku chini inakuwa blessed. Kwani ni kesho mnajifanya hapa ati hamjui? Yes, that is what usually happens. Wacheni kujifanya hapa ati hamjui. Why are you getting shocked? Why are you pretending that you don't know these things happen? Most rituals of Luo, they end up huku chini. Yeah, ni kudinyana. Kudinyana is a ritual for Luos. That is why Luos and maneno ya kuona, nawaambianga hao watu wenye wanatoka kwa makabila zingine, msiingiange huko ku Luo land, mnaenda tu kuishi kabla hujanini, haujafanya research yako. We have culture, we have things that are about us that end up, most Luo cultures, they end up with the body. The body. The problem is the body of a woman that suffers, and I don't like that because I find that very sad. Like everything cleansing, kitu chochote kinamalizika na mwili ya mwanamke. That was the history. That is the history of wife inheritance. Kwani unafikiria imetokanga wapi? Hiyo wife inheritance unafikiria imetoka wapi? Unafikiria it was just formed? No. The purpose of wife inheritance in Luo community was for the continuity of a lineage. And then a name was branded to the woman that was inherited, a wife of a grave. You are supposed to carry that legacy of a dead man plus the name of that home. Na usitoke, ukae tu hapo. That is why it was there. Yani wewe kazi yako ni kuendeleza the lineage of these people, the name. Hivyo ndio vile ilikuwa. Na kuendeleza lineage inafanyikaje? Ni kutombana tu, kudinyana, hakukuwa na kitu ingine. So for the Luo community, it is important for you guys to wake up and right now smell the coffee, understand that Raila Odinga is no longer there, which is a good opportunity for us to start thinking and working in ways that are going to help our communities develop. For some reason, I would say that Raila Odinga's death has also been kind of like a learning point, an opportunity for Luo Nyanza to grow, an opportunity for us to now start thinking outside of the box. Yani macho zetu zitaanza kufunguka. Tumekuwa maduanzi for long. Yes. Na sidanganyi, ni ukweli Wajaluo wamekuwa maduanzi for quite some time because let us be honest, the idea of you people claiming all the time that mmesoma, nyinyi mko educated, mko werevu. Sasa mmesoma lakini nyumbani hata hakuna macho pali watu wanakunya. You don't have proper schools, you don't have proper hospitals, lakini you claim to be very educated. There's nothing, it's useless. What's the point of claiming to be educated and being an academician while we cannot see the results in the communities that you live in? Zero. Bure kabisa. Hii masomo ya Wajaluo tunataka kuiona kwa ground. Sawa sawa. Eh? Umesikia? Sasa mimi niko na tangazo hapa. Mumekubali? The same way when Wamalwa died, Waluhya tukahangaika. Wamalwa, kijana Wamalwa, the vice president, ama which Wamalwa? I talk about Yvonne, ama? By the way, Yvonne Wamalwa alikufanga? Yvonne alikufanga ama? She died, eh?
Oh, she died. Hey, I think she died. Yeah. She died. So the thing, siasa na ninauliza Nairobi, I just needed to ask a question kidogo. Those of you come from Nairobi, who is going to be the, ni nani mnaona anaenda kuwa women rep Nairobi? Before niende kwa my next topic. Who is anachangamkia kukuwa women rep Nairobi, guys? Hebu mniandikie hapa wenye wako Nairobi. Ni nani mnaona? Ni nani anaegemea hiyo upande Nairobi? Women rep, no, Passaris cannot vie. Passaris cannot vie again. Esther Passaris cannot vie for women rep again. She already vied, guys. Wacheni kuandika Esther. Nani? Ati Mosiria. Guys, wacheni mchezo. Karen Nyamu. Maverick Aoko. Omanga. Pauline Njoroge. Ah, kama hao ndio candidates. So mumesema candidate ni Pauline Njoroge, Karen Nyamu, alafu na Millicent Omanga. Hao ndio umewataja, nimewaona hapo. Okay guys, women rep position hata kama ina limit, hakuna pali Esther Passaris anaenda. That one, take it to the bank. Tabitha, who is Tabitha? Tabitha. Guys, kwa sababu mmetaja hizo majina peke yao, hizo ndio mmetaja. Ngojeni kwanza. Yawa. Hizo ndio majina pekee. Tabitha Mutinda, who is that? Who is Tabitha Mutinda ati Eva K? Chekesha. Aya. Those are the people in the race now. Mimi pia nimeingia kwa kinyang'anyiro cha kung'ang'ania kiti cha Women Rep Nairobi. Tuko salama, tuko pamoja. Now I have officially announced that I will be vying for the Women Rep seat in Nairobi. Sawa sawa. Tuko sawa ama tuko sawa? Ni sawa ama tuko sawa? I have now officially announced to you that mimi Diana Rose Atieno, I will be vying for the Nairobi Women Rep seat. Tuko salama ama tuko salama? Haya, sawa, ni mimi hiyo, na hii ndio signature song yangu.
Magufuli baba lao. Makonda.
Hii ni mimi na launch my, I've made an announcement, I'll be vying for women rep. That's my signature song. Najiintroduce, alafu nitawapatia manifesto yangu ala.
Mwakyembe baba lao.
I have officially made my announcement that I will be vying for the women rep seat in Nairobi, Kenya. And I will be, by the way, mimi sitaki kuongea mengi kuhusu yale ambayo nitafanyia watu wa Nairobi ama wakazi wa Nairobi, but what I know and what is important right now for me is to prioritize the well-being of the children and women in Nairobi. Sawa, kwa sababu Nairobi has been the leading county when it comes to femicide. Sawa. So my manifesto is going to invest heavily on the well-being of women and children. Sawa sawa, because it's important. Sawa sawa. So guys, sijui CK unauliza swali gani? Nilisema hapa kwa hii platform yangu ukikuja lazima ukuwe mtu mwenye umesoma kidogo. Sasa hii boxes imeanza kukuja hapa. Ngojeni kidogo. Box iko wapi? Sikuje. Ngojeni. Sasa mimi nikivie, mimi by the way, I'm not interested in vying with the ODM ticket. Yeah, see, nini, I don't want to vie with the ODM ticket. I'm not interested, but I am open to working with William Ruto. Yes. I am open to working with William Ruto any day, anytime. I'm open to, I'm not joining a sinking ship.
I am not joining a sinking ship. Oh, I'm not a fool. ODM is sinking. I'm not joining. Let the omena sink there. Me, I'm not going with the sinking ship. Mimi, I am willing to work with any other party but not ODM. I can work with UDA. I can work with any. Hizo. But anything to do with the ODM, Ok adwa. Hapana. That one is failure. ODM is failure. Failure, failure. I don't want failure. No way. I'm not touching failure. Kama kuna Jubilee, I'm open. Kama kuna party zingine, I can work with them. Sawa sawa. Kama hakuna pia, I'm good to go. Kivyangu tu. Sawa sawa. Ehe, hivyo. Ati with who? Ati Gachagua. Guys, I have a problem with Gachagua's ideals, ideologies. Gachagua is going nowhere, obviously. I do not want to associate with a dead snake. Hapana, mimi sitaki hiyo. Gachagua is that like that boyfriend that mwenye anakutongoza na ako na kamboro kubwa, lakini mkienda naye kwa room, we ndio unafanya kazi ya kupuliza the whole night, nothing happens. That is how Gachagua is. There's nothing that he can produce. There is nothing that Gachagua can do that will be helpful to anybody. Gachagua is not even a competition to Ruto. Let's just be honest. Wacheni niwaambie, mnaona hata watu wa comment section, mmoja akisimama leo avie na Gachagua, mnamshinda na kura. Wacha niwaambie, hata the person that has performed poorly in elections in the whole world and should be in the Guinness record, that is Ati. Alipata kura 7. Ati akivie na Gachagua, Ati anashinda Gachagua. Atapata kura 8, Gachagua atapata 3. Siwadanganyi. Ati akivie na Gachagua sahi, Ati anapata kura 8, kwa sababu ya 8 itakuwa ni Roch. Lakini Gachagua anapata 3. Siwadanganyi. Wale watu 7 bado wako loyal to Ati, watampigia tu kura. Those 7 people. Alafu mwenye ameongezeka ni Roch. Hapo. Arwa hata hawezi kumpigia kura. Arwa hatapigia Ati kura. Hawezi. Mnasikia? So Gachagua cannot even, hawezi. Hata siwezi huyo, hapana. That one is a nilisema dead snake. I'm not going anywhere with that one. I'm not going anywhere with a dead snake. Gachagua is a dead snake. Nowhere. So anyway, I have made my announcement. I am interested in the Nairobi seat for women rep for reasons which I believe I am fit for that office. And yes, I will be putting my head in and knocking heads in. Sawa sawa. Hivyo ndo vile itakuwa. Eh? Yeah, second chance and the skin. Kwa hiyo I believe ngano. Ehe, ni hivyo. So watu wangu wenye wanataka kunisupport, mtanisupport, but I will be releasing my manifesto. I will be putting out my goals for Nairobi and the work that I would like to do in Nairobi. Sawa sawa. I will be giving you a point. Sitaki kuwapatia makaratasi mingi juu najua Wakenya hawapendi kusoma. Lakini I just give you a brief of what I would like to do in Nairobi. Sawa sawa. Because Nairobi is the capital. Eh? We were born in the capital. Why can we not make it nice and beautiful? Sawa sawa. Turudi huku kwetu kwa sababu TikTok ni huku kwetu. Tutarudi kidogo, kuna vitu vingine nataka niongelele kidogo tu. Kuna mambo ambayo ni mzuri kuongelelea kidogo. Hey. Haya, niweke hii wimbo ndio tuende hivyo. Kuna machache yamefanyika hapa kwa hii platform. Nothing. We will give you nothing. We will not help you with anything. We will not add anything. We will not take anything. We will listen to everything. That is what we are going to do. So please, sawa sawa. Raruareni, muraruareni, mujiexpose, mutoke kabisa, mutoke kabisa, mujitoe masuruali kila siku. Sisi tuko hapa, tutakuwa tunasikiza. Mimi kama Diana Rose, I have no business trying to say someone is good or someone is bad. Sitaki kuingilia vita za familia. I know better. Siwezi. So those of you wenye mnajifanya ati mnawekesha watu kwa platform, eti ati unamwambia eti, "Oh, nani ni mbaya, Mwaebe ni mbaya, oh, Kuki ni mbaya," my friend, wacha nikwambie, hiyo nyoka ikifika kwenu hautaitaka. Hiyo nyoka ikiingia kwenu, that same snake, when it gets into your home and gets into your family, you will not want it.
Unasikia? Iko tu mzuri ukionea kwa jirani. Hiyo nyoka inakuanga tu poa ukisikia ati imefanyika huko kwa jirani, lakini ikiingia kwenu nyumbani, you will not like it. Nimewaambia. The things this platform is capable of doing. Hii platform hii mnaiona hapa. Hii ni platform moja yenye kama families are not smart, hii platform inavunja ndoa. Hii platform inavunja kila kitu. Yani there is nothing this platform cannot break. Hii platform ina break everything that even families, even children, mothers, husbands, boyfriends, everything. Just not the place to come and discuss your family issues. Na anyway, mi kuna mahali Kuki aliongea ndo nilikuwa nataka tu kuongelelea kidogo tu, na ni maoni yangu. I think it is shameful for someone to blame a sister about mtoto wake, lakini anasahau kublame mwanaume mwenye alizaa nayo. Wapi makofi kwangu jameni kidogo. As women, we should not be people who are entitled and think that the care for the children we have given birth to with men should be given or bestowed to other people but not the men. Ukizaa na mwanaume, tafadhali tafuta huyo mwanaume na mboro yake akulindie mtoto na mtoto ni wake. Sawa sawa. Tuachane na ujinga kwa hii platform. Ati you unaenda unadinyana na mwanaume alafu unazaa. Ukishazaa uko hapo hivyo unaongea ati una expect ati mtu mwingine, yani unaacha huyu mwanaume au pasuu mwanaume lakini unapasuu dada yako. Lakini hii platform si kuna upumbavu? Hii platform si mko na upumbavu? Jameni, ukizaa imaanisha ya kwamba umefika, umehitimu, bas tafuta baba ya mtoto ndiye akulindie mtoto wako. Na ni hayo tu kwa hiyo topic. Sawa sawa. Hapo hiyo nimemaliza hiyo analysis. I don't wanna talk about it again. I'm not interested. Wacha ishe hivyo. Tunarudi tena kidogo kidogo, tunarudi huku Bondo. Hapo tumetoka pale hivyo Coast, kweli kuna Mwaheven na Kuki tumetoka pale. Ehe. So nani mini ya woi? Iyanya ni ng'ony merwa nang'o? Meru onge ng'onyi? Ondoch meru guogni. Chieth. Ng'ama onyisi ni mondo iluong nying minwa e platform kae? Di ng'am teri kucho guogni. Ipani in ming'e yenyo. Idh malo kae anyalo yanyi. Omera nyako. Unafikiria wewe ndio unajua kutusi? Unafikiria wewe ndio unajua matusi ya Ujaluo ya Kijaluo peke yake? Guok. Ala? Ondoch min. Chak iduoge live na kae. Ni biro yenyo. Dhi ng'amri kucho chieth. Yeah. Ehe. So, anyway, tulikuwa tunaongea nini? What were we talking about before I was rudely interrupted by this gecko? Ehe. Tunarudi wapi? Tumetoka Coast Province. Tunarudi wapi? Wacha turudi huku wapi? Bondo kidogo, si ndio? We are going back to Bondo. Tumetoka Coast Province, tunarudi sasa Bondo. Ehe. Wacha turudi Bondo kidogo. Wacha turudi Bondo kidogo. Ehe. Tutaenda pale kwa Wakamba, Eastern Province. Hii wimbo nimepatiana watu wa Eastern Province na tukafika pale Bondo, alafu tena tuko pale Siaya. Sawa sawa. Hey, jameni. We, let me say this very clearly. If there is any woman in this world that thinks that Big Daddy is capable of loving them, that woman is mad. Hebu tuchekeshe. If there is a woman in this world that has been born today that thinks that Big Daddy is capable of loving them, that woman is mad. Amefyetuka. Akili zake zimeisha zote na zimeenda. Sawa sawa. Unasikia? As a woman sitting down and thinking that Big Daddy goes to bed thinking about you, you are abnormal. Wacha nikuchekelee. Ati we pia umekaa pale ukilala ukifikiria eti leo pia anakufikiria, eti we pia anakufikiria. My dear, he does not care. Big Daddy does not think about you. He would rather think about the bread in his kitchen. He will use it instead of you.
He doesn't care about you. He doesn't give a fuck about you. Big Daddy doesn't give a fuck about any women. He doesn't. I'm telling you the truth because most of you here, I think you're delusional. He doesn't. And I'm telling you, the same things that he has done to other women, he's going to do to you. That's just the truth. Like, you think you're special, you think you're better than other women that he has disrespected. You're not. A man that has ever disrespected another woman is capable of disrespecting you 10 times more than what he did with that other woman. Na nimewaambia mujitayarishe masimu zenu, muzicharge. Nimewaambia hapa. And the reason why, if you people don't know, because I had never talked about this angle. Apart from the fact that the obsession that Pesh had with Nyako is why she was drawn to Big Daddy, because that obsession brought a craving and curiosity in her that drew her towards Big Daddy, because she thought being with Big Daddy would make Nyako feel some type of way. There is one thing she forgot, that Big Daddy, number one, is a vengeful man. This same Pesh was constantly, every day, dehumanizing, disrespecting Big Daddy on this platform. And anybody that knows Big Daddy, you know that Big Daddy does not forget. He will pretend to be okay with everything, and then he strikes when he has the opportunity. I hope that you can remember what he did with Conqueror. And I'm telling you that Pesh is setting herself up to a place where she is going to be. You know what, by the way, Mimi, I love history. Because guys, history is going to repeat itself here in our faces. That same knife that you used to cut another person, a sharper knife is being used to cut you the same way that you cut the other person. Nimewaambia, you will come back to revisit with me. Nimewaambia. Because what usually happens with Big Daddy is that he makes you lose your guard. He makes you choose and forget yourself. He makes you choose him over yourself. That is what he does to these women. And the reason why it was okay for him to target Pesh is because he needed to get satisfaction from that. Now I'm talking about Big Daddy because now that's a part that I haven't talked about. I talked about the reason why Pesh is drawn to Big Daddy. The reason why Pesh is drawn to Big Daddy has 90% to do with Nyako. And it's because of the obsession she had. And I do hope that Pesh can get help mentally. These two women, they were not okay. That kind of obsession, that kind of madness that made them even want to wear the same clothes this woman was wearing, the same food she was cooking. They wanted to come cooking live the way she was. They even shaved, some of them even shaved the same hairstyle as she did. Obsession. Obsession gets into your head. And when it does, and it goes beyond where it is, it's not been taken care of, then it loses itself and it takes over your character and your whole person. You then now embody another person that you are not. And if it's not taken care of, it puts you in a very dangerous and dark place, especially mentally. That is where Pesh is right now. And you can see the danger in where she is because of the way she's behaving. She has now started becoming envious. She has now started becoming insecure. She has now started becoming angry. She has now started questioning friendships around Big Daddy. She's literally going berserk. And it's at that point that you know that truly the obsession is now kind of taking over, because honestly, you found this person existing as an adult. Why would you want to control the people who are around him? Like, that doesn't make sense. It's from a place of obsession. Now you want to control because you feel like your insecurities, the things that you're struggling with, the things that the gaps that you have, they are not being filled. So you need to project this in terms of being upset with the surrounding and the people are around this person. You understand? So that's what's happening with Pesh right now. That's why she's suddenly wearing a defense guard. She wants to attack everybody that is around Big Daddy because in her mind, she thinks that Big Daddy loves her. And in her mind, she thinks that she should be the person that should be the priority, should be the first thing that Big Daddy thinks about in the morning. No, you are not the first thing that Big Daddy thinks about in the morning, Pesh. No. There is Auma, there is Awuor, there are so many Atienos in Seattle. You are not the first thing he thinks about. I'm sorry.
No, even if he has nothing else to think about, he will think about the bread in his kitchen, not you, Pesh. I'm telling you, and I'm repeating this, Big Daddy is not capable of loving someone and going to bed and thinking about them. He never will be. We've seen that in his traits. We've seen that in how he talks to women, the way he behaves with women, the way he reacts to women, the way he dumps the women, the way he disrespects women on this platform, the way he has no respect for women's bodies. You are not special. You're not any different. Now, there's a complexity that's about what's, and I love it because you know what? Now, this one is tumeongelelea msichana wa Ukambani. Msichana nani nini? Ngoja. Msichana wa Ukambani, amka. Ehe, amka kabisa. Ebu amka because unalala kwa class. I thought you were smart. Lakini nimepata wewe kumbe hata huko mwerevu. Kuna vile una behave yenye inatisha. Si ukuwe mwerevu kidogo. Wacha nikupatie kawimbo kidogo msichana wa Ukambani. Uamke kibisi. Unajua? Uamke, uache uduanzi. Si ni hivyo? Ehe. Sasa madam amka. There is nothing there. You are just being used. Wake up and smell the coffee and get therapy. Tafuta mtu akusaidie go through this, because let me tell you something about obsession. If you don't get help for it, it gets into your head, then it takes over who you are kabisa, and it's not healthy. Tafuta. Ehe, sasa hebu tuongelelee kitu ingine inaendelea. Hey, lakini si hii familia iko na maneno. Hebu tuende kwa Matako Simiti because seriously. Ya wai, haya. Acha tuende huko kidogo because listen, let me tell you. Mimi kuna kitu sielewi. What is the fight all about? Because Matako Simiti feels like she needs to exert some authority because she's pleasing, of course, nini ambassador wa choo. That's what she's doing. Nani ngoja life away anakuja kuuliza huyu ndio nani. Usinione block, beba patipati zako, go bye bye. Ciao ciao. Bye. Sasa huyu nini Matako Simiti suddenly, guys, wacheni niwaambie, it's so weird. Why are you putting defense and guards around a man that is not your husband? Wacheni niwaulize, mtu sio mume wako, lakini uko pale unajaribu kutengeneza whole wall around them that you want to protect them, you want to you're talking to. Guys, that doesn't make sense. Like, you have to be some super insecure, desperate person for you to do that. A person is not your husband and you are putting guards around them. You want to control who they are talking to. That doesn't make sense. Hiyo inatoka from a place of neediness. It comes from a place of need. Hata kama mnakulana, hata kama mnatombana, bado ni ujinga. Sio mume wako. Ni uko pale hivyo unatembea na shoka na panga. Unafyeka inzi yoyote yenye imepita karibu na huyo mwanaume. Guy, doesn't make sense. Kwani how desperate is desperate yao? How low can we go jamani? Tunaenda hivyo low kwa nini? Wakande huyu. Ai, anyway, so guys, tuanze kujipenda kama wanawake. Ai, you must be some kind of desperate woman to want to be a defender of Big Daddy. Yani hiyo ni desperation 101. Like for what? Eh? Jameni, where is the bar? The bar is where? I'm looking for the bar. Is it too low that we cannot find it, jamani? Ati sasa mimi umejichukulia kikao ati wewe ni nini? Defender. Yeah, chekesha jameni yao. The bar, where is the bag? It is underground, I guess so. Bar is under the bed. Now let me just say something.
Because I don't like to advise men or talk to men directly. Mimi niko tu na kuma. Kwa hivyo hakuna kitu advice nitapatia ama comment nitapatiana kwa Big Daddy. What I can tell him is that Nemesis will soon catch up with you. Yeah, very soon. That much I know. It will catch up with you. And for anybody that is paying attention to the behavior of Big Daddy lately, unaweza ukaona is simply uncaring, simply doesn't care about tomorrow. But Nemesis, hiyo naye lazima inakuja, nimesema. Ehe, sasa tuendelee, tumemaliza, tunaenda wapi pale sasa? Let me say this something. Nasema something about nani, msichana wetu huyu wa kutoka Bondo. Ebu wacha tumwekee wimbo. Aha. Wacha tuwekee msichana wetu wa kutoka Bondo wimbo. Msichana wetu jameni, hata kama ni mbaya aje, yawa mtu mwenye alikufanyia vitu yani ile kitendo yenye ati sasa unaenda kufanya vitu zingine za kiajabu ajabu ili you get back to them. Jameni, kuna yani guys, ama kuna something wrong with this platform. Do you know we might be sitting on this platform and this is where hell is? Mnangoja hell. Hell is on TikTok, guys. There is no hell. There is no hell. It is here on TikTok. Hell iko hapa. Like a person, I don't understand that a man that disrespects me that much, a man that kila, yani ako mpaka na wale wanawake ambao walikuwa wanataka nikufe. Ati huyo ndo tena sasa unafanya vitu za kumwonyesha ni kama uko na machungu. Ah, kweli mawaya zimekatika. Kweli mawaya zimekatika. Ai, hapana. Esishiro, how are you? Yani hapana. Baja, I missed you. Yani sielewi, sielewi. Yani mwanaume mwenye alikudhalilisha, akakuaibisha, akakuweka mbele ya the whole world. Jameni. Ah, ah. Kama uko lonely, my dear. Guys, how bad is it in Germany? Ebu watu wenye wako Germany, how fast can somebody get a boyfriend in Germany? Ukiwa Germany, inachukuanga time? Germany iko aje guys? Ebu mtuambie. Oh, it takes long. Oh, baridi ni winter. Ai. Ai, sisi hapa US unajua unaweza ongelesha hata mtu wa Uber mnamalizana tu. Hata mtu tu mkimpata tu bora muongee vizuri, si mbaya sana hapa. Huku si mbaya sana, hata jirani mnaongea tu mnamalizana. Hapa si mbaya hivyo sana. O jamani ni kuzuri. Hapa siku nini? Hapa eh? Mko na baridi huko? Hapa hata mtu wa Uber mnaongea tu alafu mnamaliza. Yeah. Mnaongea tu alafu mnaenda mahali tu mnamalizana tu. Ama maybe kwa supermarket unakutana na mtu unaanza tu kusema tu hi hi hi, how are you, hivyo tu hivyo tu. Kama ni kubaya, unaona uzuri wa wao watu wako open, you know, you talk about what you feel and everything. Hapa si kubaya sana. Kwa nyumba ya mtu ndio uendi, ndio unaweza uliwa. Hapa unajua watu wanauliwanga. So watu ndio maana ukienda jioni huko Walmart, ukipitia Walmart jioni saa ile giza inaingia, unaona magari zinafanya hivi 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 hivi. Hao ni watu wamekutana Walmart, wanamalizana huko kwa magari. Kwa watu wenye wako na hizo mashida.
Ukipita jioni Walmart hivi majioni ukienda kushop, that's why no, sipendangi kwenda huko na mtoto yangu sana because kuna siku nilienda na huyu kijana yangu na gari ilikuwa inafanya hivyo, akaanza kuniuliza ni nini. Sasa hata nikashindwa, tunatembea mbele kidogo, gari tena inafanya hivyo, tukatembea tena kando, gari ingine tena ikafanya hivyo. Ah, sasa hata nikashindwa nita explain mara ngapi, unaona? So nikakuwa mkali, nikamwambia ukiniongelesha tena, unaona kuna giza na kuna baridi, utaona ile ngoto nitakupiga, unaona? So hapa watu wanakutana kwa supermarket, watu wanakutana hata kwa gym, mnaongea mnamalizana. Wadagari imetusaidia, hiyo ndio lodging yetu huku. Yeah, so how bad is it in Germany, guys? Oh, inaweza kuwa mbaya kwa sababu ya nini? Maybe lakini si nani anajua Kijerumani vizuri Nyako. Inaweza kuwa mbaya kwa wenye wajui Kijerumani. You okay? Oh, Pena amesema we are okay. Oh, hamsumbuki sana kupata nini? Guys, in America for wenye wanapiganga kelele ati watu wako na nyege. Guys, Mboro is available in America. Iko available. Now you just have to be careful. Usiland kwa watu wa hey, hao wengine wenye wako na refu kama ile ya punda ya Abundance au watu wa Black American. Kama usipochunga hapo ndio utajipata kwa shida. Yeah, that's the only reason, but it's a lot. Ati wamekuwa amekuwa lele. Nani amekuwa lele, guys? Ah, tutoke huko. I hope awachane na loneliness. We are going to the next topic. Ninafanya analysis. Ehe. Aya. Which topic tulikuwa tunaendea ya mwisho? I think I only have two more topics remaining. Niko na nani? Ni topic gani imebaki? Oh, I saw a video somewhere. I saw another video somewhere. Nini? I just saw a video somewhere. Hebu acha niweke bimbo. Acha niweke wimbo inaambatana na hiyo. Aha. Ya wimbo yenye inaambatana na hiyo ya hiyo nini na hiyo vitu mnaandika hapo chini. That what we do today paves way for future generations for record purposes. And anyway, I'm also a person that actually kind of pays attention to people who have insecurities. And sometimes as analysts, people might look at things differently. I choose to look outside the box. Sometimes I know that when people have insecurities, when people are not confident, when people are needy, when people are attention seekers, when people love to be talked about, they become desperate. And sometimes they can choose desperate measures to gain that attention. It's usually a psychological thing, you know. You are at war between with yourself and you are at war with the world outside of yourself, and then you are seeking to find ways of satisfying or gratifying the wars that are within you. It's from a place of pity, a place of desperation, a place of neediness and iniquity. It's a sad place to be. But one thing I have to talk about is ageism. Calling someone old is an insult. It's called ageism. It's labeling, and it comes with its own issues when we talk about issues in healthcare. Ageism is real.
There's nothing beautiful about being called old, and especially when it is a connotation that is used to kind of dehumanize and demean. That is why when we are in the healthcare sector, we try not to use that word. We don't use that word old because it is inappropriate. For those of you who don't understand, maybe you should go and do a little bit of reading because it's important. Anybody that has the courage to call your husband Guka is a person that has no respect for you. Yeah, no matter how much you try to make it look nice, no matter how beautiful you might want to make it look, it's ageism. It is disrespectful. It is distasteful. So you cannot wake up at one point you're calling somebody sir, and then the next minute you are mentioning Guka. That means you actually understand how derogatory the word is, and then you choose to use it. Anyway, that was just for educational purposes. At the end of the day, I have not experienced being with a Guka. No. Right, currently, I believe most Gukas that are available for women, sometimes most Gukas that are available for women that have insecurities are those ones that are depending on social security. I don't want to be a caregiver to any Guka. Not me. Don't want, if that's what you're saying at Guka. No, I don't want to be a caregiver to any senior citizen. No, I want to be a wife. I want to be loved. I want to get the beautiful things about marriage if I choose to be married. I do not want a marriage for convenience. Neither do I want to talk about that convenience on social media because I know the dangers that it comes with. I'd rather not, especially right now. I wouldn't want that. So anyway, there are a lot of stereotypes around people who are aging, and that's why we are choosing so much in the healthcare sector to choose words that we are going to be using when we are talking about something. Yes, especially right now, it's not the wisest thing to do. It's never the smartest thing to do. But I do know that a lot of people, in fact, recently is when I have come to learn the backgrounds of some people, and I'm learning that there's a lot of people that perhaps grew up in a setting where they were not exposed to so many things, and then now they end up coming to a place like this, and then suddenly they get to see electricity, they get to see stoves, they get to see moving vehicles. There's a lot of people who did not get to see that. So when they have that opportunity to see things like that, they want to put themselves on a high pedestal, which really does not even exist. America, wacheni niwaambie, this country ni shamba la mawe for everybody. Anybody that is working, even if you are a doctor or a physician, as long as you're paying bills in this country, there is nobody you'll ever find that is. That is why you don't find doctors throwing lions on TikTok. Most of the people that give lions on TikTok are poor. They are struggling. I'm being honest. Na sidanganyi. A lot of the people that are giving lions on TikTok who are in America, they are people that are struggling. They are poor. And when I say poor, I mean they have to go and work for 30 hours and then they come and gift the lions. It's the truth. Hakuna, there is nobody on TikTok that is living a good life in America that is giving out lions. I'm telling you. Most of the people that are giving out all these lions in America, they are people who have to go and work, and they have to put in more hours of work so that they can accumulate money enough to come and give out to people on TikTok. That's what usually happens. Hakuna. Most of the people who are wealthy that are doing well, we can name them here. You know them. Some of you know them. Do you see them giving lions on TikTok? No, they don't. They don't even climb on platforms to talk. They don't, because they don't see the need. It's not in sync with them. It's not aligning with them. That's the thing. So most of the people we know very wealthy women here in America, very wealthy girls in America. Okay, I'll give you an example. Achieng Agutu is here on TikTok. You know Achieng Agutu. So you see Achieng Agutu here. Achieng Agutu even comes to my life. Umemwona akipatiana lion? Have you ever seen Achieng Agutu giving a lion? Achieng Agutu giving a lion on TikTok?
She even interacts with people. Yeah, bestie. She even interacts with other people here apart from Kenyans who are capable of giving her lions. Have you seen her? Mwewe kumwona akipatiana lions hapa? Those are people with money. I'm giving you examples of people with money. They don't give lions here. Most people wenye wanakujanga hapa kupatiana lions. Sana sana, a lot of the ones, sana sana wanawake. Unajua sahi, unajua tu ni kama wanawake kwa hii platform kuna wengine they have found this excitement in gifting men. A lot of them are doing it because they are looking for love and attention on this platform. It's not because they have the money. Trust me, they don't have it. You people in Kenya are probably living better lives than them. I'm telling you. And I'm talking from experience because even here in America, we have to work. Kitambo nitume lion, nimefanya kazi, my friend. Ama nitume kitu, nimefanya kazi. And you give it for the thrill of it, but the honest truth is that most people here have to work. Wengine wanapanganga, oh, nitafanya kazi 3 days straight. Kama saa hii si tunaenda kukaa huko kwa hospitali siku 3, tunaenda kupata bonuses. Ukitoka huko umetoka pengine na dola 4,000. Unakuja kwa TikTok unapatiana $2,000 in terms of lion. Nijikute. Nijikute. So hii platform, there is a lot of people wenye wako na ma, they are looking for validation, they are looking for attention, they are looking for love, they are looking for acceptance. And the only way to do it is by using the coins. And they are willing to do anything and everything. Watu wanaweza hata kujifanya wamelewa hapa. You guys, you are joking. Hamjawahi ona vile watu wenye wako attention seekers wako desperate? Do you people know how people who are attention seekers are desperate? Somebody can even wake up and claim that they are drunk and behave like they are drunk, but they are not. I'm telling you, because how does one person that is drunk switch and become sober in the next 1 hour, and then they're able to be, comprehend and speak very freely? So you guys need to be very aware. So things like that, they happen. They do happen. You understand? So that is what I wanted to say on that particular topic. Ni gani? Eh? Ati kucrawl na ngoda. Hata wakipenda kutoa suruali watoe. Kama hiyo ndio inaweza kuwapatia attention, si watoe tu. Ama if you're looking for attention on TikTok, there are many ways to get it. Hata kutoa suruali is one of them. If you want to gain attention on this platform, unaweza ukatoa hata nini. Usivae, ukitaka unatoa mpaka suruali, unabaki tu uchi. That will be good content for 1 week and people will talk about you to satisfy your need. Zimeisha unless kuna kitu nimepita sijaongelelea. Oho, nini tena? I want to talk to my sister-in-law in Texas. Sasa nataka kuacha and then I pack my bags as I get ready. Budoi. What happened to Budoi? Amekufa? Budoi amekufa ama ni nini? Niliona Budoi akini inbox, nilimfukuza kwa inbox yangu. What's wrong with Budoi? Anataka nini? Anataka mchango. Na si arudi kwa wenye walimchangia, wamfanyie mchango tena. What money for? What's the money for? Kama mko nayo mumpatie basi. Mi sina. Ya diapers, rent 18K na diapers. Na Budoi si atafute hata sugar mami jamani. Si tumechoka na Budoi. Ambieni Budoi atafute sugar mami tafadhali tupumzike. Hey, watu wanatafuta sugar mami kina Don King, kina nani, Kolo wako na sugar mami ndio wametupatia peace kwa platform. Tangu kina Kolo na kina Don King wapate wa mama wa majuu, tumepumzika kidogo kwa platform guys.
I think it's good for Budoi to also follow the same nini pattern ndio tupumzike.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.